Kuongea na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa, Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Najua hii clip ataiona kwa msaada wa waandishi wa habari, wataifanya ifike mahali mama alipo kwa namna yoyote ile, wakishare itafikia mama. Ni mwambie mama yafuatayo. Kwanza, hakuna ubishi kwamba yeye ni rais wetu, si ni sawa eh? Wote tunajua hapa, yani huwezi kupinga, uwe ni Chadema, uwe ni CCM, uwe ni ACT Wazalendo, uwe ni CUF, uwe ni Ubwabwa, Chauma. Ukikaa peke yako utasemaje? Mama ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So ni rais wetu. Na Biblia inatuambia tutii kila mamlaka iliyowekwa. Hatuna namna tunaweza yani hata wewe huwezi kupigana na serikali, mtu kama mtu, yanazungumzia mtu. Huwezi kupigana na serikali hata kama una uchumi mkubwa kiasi gani, hata kama una nguvu kubwa kiasi gani, mwisho wa siku huwezi kupigana na serikali. Kwa nini? Serikali ndio imepewa mamlaka na Mungu mwenyewe kuendesha mambo. So mama ni rais wetu. Na kama ni rais wetu, anayo mamlaka yote ya kufanya chochote kwenye nchi hii na kikasikilizwa. Hata ingekuwa ni mimi nafanya kazi na mama, nikipewa amri kafanya jambo fulani, nitatii kwa sababu ninatakiwa kufanya hivyo, si ndio? So nataka niongee tu na mama jambo jepesi hapo kwamba mama, so kwa hekima na unyenyekevu mkubwa nataka nikwambie kwamba huku kanisani kuna watu ambao hawana faraja nyingine yoyote zaidi ya hii ambayo wanaipata kanisani. Hawana faraja yoyote. Kuna watu hawana ndoa, miaka imeenda hawana ndoa. So faraja yao wanaipata wakiwa kanisani. Kuna watu wamefiwa na watoto, hawana faraja nyingine, faraja yao wanaipata wapi? Kanisani. Kuna watu walishadhulumiwa na ndugu, kuna watu walishapata maajali, kuna watu walishapitia magumu mengi sana, hospitali haikuweza kuwasaidia wala familia zao hazikuweza kuwasaidia. So pona yao au faraja yao au furaha yao ya maisha wanaipata wakiwa wapi? Kanisani. So tunaweza tukakosea kama wanadamu, lakini tusione kama ni vema makosa yetu sisi kuathiri watu wengine ambao hawana makosa. Kwa mfano mimi naweza nikakosea kama mimi kama Dennis naweza nikakosea, lakini kukosea kwangu haimaanishi kanisa zima limekosea. Naweza nikakosea mimi kwa maana mimi kama Dennis tu, mtu kama mtu, lakini taasisi haina makosa. Na ndio vizuri, na ndio maana kuna Dennis kama kiongozi mkuu, kuna chini yangu na chini yangu mpaka huko chini mpaka naona afikiwa. Kwa nini? Ikitokea mimi nimekosea, basi niweke pembeni ili wale wengine waweze kuendeleza gurudumu, kwa sababu lazima kanisa liendelee. Kuna watu wako pale hawana makosa, kuna mama wajane, kuna watu wana shida za ndoa, kuna watu wana makesi mengi, kuna ndoa zitakiwa zifungwe. So kanisa likifungwa hivi, kuna kazi nyingi sana zinasimama, nyingi sana. Na kuna watu ambao walikuwa ni wahuni wa kutupwa, ila waliacha baada tu ya kuingia kanisani. Kuna watu walikuwa ni kujiuza makahaba, waliacha ukahaba baada ya kuhubiriwa Injili. So mimi nimwombe mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama nikipata kibali mbele zake, alitazama hili jambo, yeye adili na kwanza tunaomba amsamehe mheshimiwa, namba moja, amsamehe mheshimiwa kwa makosa yote ambayo yeye ameyaona ameyafanya. Lakini namba moja, namba mbili, kama hiyo basi ni ngumu kumsamehe, basi waendelee na yeye, lakini wairuhusu taasisi ifanye kazi, kwa maana watu wakusanyike, watu waabudu. Na kitu kizuri ni kwamba hao watu mama ni wapiga kura wako wewe. Kumbuka mheshimiwa ni mwana CCM na wewe ni CCM. Na kuna watu mle ndani ni wapiga kura wako wewe, na huu ni mwaka wako wa uchaguzi na unahitaji kuendelea na uongozi. So hawa watu wana mapenzi na wewe kwa sababu wewe ni wana CCM sasa na wewe ni mwana CCM. So kitendo cha kuwazuia kukusanyika kuabudu na hawajakukosea chochote wao kama wao, kuna chuki fulani ambayo imepandika kwenye mioyo yao. So hii inaweza ikakupunguzia idadi ya kura hapo mbeleni. Unaweza kawa hauzihitaji sana, lakini kikatiba wana haki ya kukuchagua. So ona namna ya kuweza kuwasaidia ili kusudi waendelee na ibada, wakusanyike. Na mimi nakuhakikishia Mheshimiwa Rais, kama ukiwaruhusu wakakusanyika na kuabudu tena kwa tamko lako, hii itakuongezea kibali kikubwa sana kwenye mioyo yao na watakuwa na kuombea pia. Mimi ningekuwa mshauri wako katika hili, ningekushauri mama kwamba toa tamko tu kwamba huyu mtu yeye hataki kumuona madhabahuni pengine, lakini huduma zingine ziendelee, watu wafungishwe ndoa, watu wabatizwe, watu washiriki meza ya Bwana, watu waendeshe mambo yao kama kawaida, kwa sababu wakikosa kuabudu watakuwa vibaka, watarudi kwenye kujiuza, wanakosa ule mwamko wa kiroho. So kuna tabia mpya zitaanza kuibuka ndani, kwa sababu watu walikuwa ni watu wa kukemewa mavitu. Na sisi sio wanasiasa.
Sisi majukwaa yetu ya kuzungumzia haya ni hapa. Mimi ukinitoa hapa sina nguvu yoyote rais, sina nguvu yoyote. Mimi nguvu yangu ni hapa tu madhabahuni. Ukinitoa hapo ukinipeleka mtaani, mimi ni mtu wa kawaida tu. So natumia platform hii kwa sababu ndio sehemu ambapo mimi nina nguvu. Ukinitoa hapa sina nguvu yoyote. Na huku sasa tunaruhusiwa kukemea wazinzi, kukemea wauaji, kukemea wezi, kukemea mambo yote maovu huku kanisani. So natumia platform hii ambayo naitumia kukemea wauaji, wazizi, waongo, watu wanafanya matabia yote ya ajabu. Natumia platform hii kukuomba kwamba hawa watu ambao wameruhusiwa kukusanyika, wamezuiliwa kukusanyika, ni watu ambao walikuwa na tabia za ajabu, lakini walipokemewa wakaziacha wakawa watu wema. Leo hii wakizuiliwa watarudi mtaani, na ni wengi, ni zaidi ya watu 2000, ni zaidi, ni wengi. So wakikosa mwongozo wa watu, hebu waza wakirudi mtaani na tayari wanarudi wakiwa na chuki fulani moyoni, watakuwa ni watu gani? Automatically watakuwa ni watu ambao hawana nia njema tayari, kwa sababu tayari kuna kitu kimeingia kwenye mioyo yao. Wewe kama rais, ona hekima yako katika hili, uwasaidie wapiga kura wako waweze kupata nafasi ya kurudi na kuabudu, ili kusudi basi wasiwe zile tabia ambazo waliziacha zisiwanyemelee na kuwarudia, na wakawa ni watu wabaya kuliko vile ambavyo walikuwa mwanzo. Biblia inatuambia kwamba mtu yote ambaye alijua hofu ya Mungu alafu baadaye akaipoteza au akasababisha kuipoteza, akiwa mbaya atakuwa mbaya kuliko vile mwanzo, kwa sababu anakuwa na roho zaidi ya ile. Biblia inasema inakuwa roho moja, lakini ikimrudia, ikitoka ikimrudia inarudi zinakuwa 8. Kwa hiyo ile moja inakuwa inachukua zake na 7, wanakuwa 8. Hali hiyo mtu anakuwa ni mbaya zaidi. Kama rais una uwezo mkubwa sana katika hili, na najua wewe utalifanyia kazi na utafanikiwa. Tupite kwenye andiko Mithali 24:17 mpaka 18, inasema usifurahi adui yako aangukapo, wala moyo wako usishangilie ajikwaapo. So kuna kujikwaa na kuna kuanguka. Unaweza ukajikwaa usianguke, na unaweza ukaanguka.